Takribani watoto 9,600 kama sikosei wanatarajiwa kupata dawa hizi. Dawa hizi ni muhimu kwa ajili ya watoto wetu, na tulishazungumza kwa kikao kilichopita, tukaona umuhimu wa hizi dawa, na viongozi wote halmashauri zote za Kahama wanazo, na kila halmashauri ina takwimu ya watoto ambao wametarajiwa kupewa dawa hizo. Kwa hiyo nimekuja hapa kuzindua hilo zoezi la uzinduzi wa kuwapa watoto dawa za kinga hizi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaomba zoezi hili lifanyike kwa 100% kwa ratiba iliyopangwa na muda uliopangwa. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanafanya zoezi hili wasije wakafanya uzembe, watoto wengine wakakosa dawa ama wakazidisha siku, wakaanza kumkaba DMO kwamba posho. Kiwango ni kidogo kilichotengwa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo kazi ikafanyike kwa bidii zote na kukava maeneo yote ya shule kama ilivyopangwa. Kuna maelekezo mengi ambayo yashatolewa, tunayajua kwamba kuna watoto wengine wako nyumbani lakini umri unaruhusu kupata dawa. Natumaini daktari na ule mchakato mzima wa maandalizi ya dawa hizi umeshafanyika. Kwa hiyo kwa wazazi ambao mko hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameagiza kwamba ni lazima watoto wote ambao wana umri kuanzia miaka 15 mpaka 14 wapewe dawa hizo hata kama hawako mashuleni. Kwa hiyo kazi ifanyike kwa ufanisi na kwa muda.
Kwa namna tulivyoliratibu mafanikio au ili zoezi litafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na naamini kwa imani yangu wasaidizi wote watafanya kazi tulioagizwa wakafanya. Kwa hiyo target ya watoto ambao tunatarajia wameze hizi dawa au kinga tiba ni watoto 94,596. Kwa hiyo na maandalizi ya chakula, shule zote wamefanya maandalizi mazuri, na matumaini yetu kwamba chakula watapata watoto kabla ya kumeza kinga tiba, alafu na hatimaye tutaweza kupunguza idadi ya watoto ambao wameambukizwa magonjwa haya. Kwa hiyo tunawasihi sana wazazi wasio na imani potofu kwamba hizi dawa hizi kinga tiba zitaenda kuharibu afya ya watoto na mambo mengine. Kwa hiyo watoe ushirikiano wa kutosha, watoto wameze hizi kinga tiba kwa ajili ya faida ya taifa letu.